Yes, uhali gani mtazamaji wa JM News TV? Pasi na mashaka, pasi na shida yoyote, ni matumaini yangu mzima kweli kweli, na kama unaumwa basi Mungu akuponye. Langu jina ni Saidi Tuntu, nipo naye hapa Golisin Muro, mwamba kweli kweli, kocha huyu wa football akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Leo tumekuwa na kikao bora kweli kweli kabla ya kupanda hapa, mambo yalikuwa mengi, tukijifunza vitu kwa vitendo zaidi. Bwana Muro, uko sawa sawa?
Mimi namshukuru Mungu niko sawa.
Bwana, leo umetoa lecture ya kibabe kweli kweli.
Lecture ya kibabe ingerekodiwa ile tungeuza kabisa motivational speakers.
Ah, wewe usipo. Mimi sinakwambia wewe hapo utakuwa ukae tu na peni yako ukwambie sahani hii bwana, fanya hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Wewe kibunda hicho hapo.
Ah, ndio hivyo shehe wangu, kwa umri wangu na ubrother niliokuwa nao, bila kuwasisitiza kina Heri, wanaweza kagonga miaka 50 hapo, anasema
Ndio. Sikuwahi kumuona kameramani wangu akichukua daftari akanoti, lakini amefanya hivyo leo.
amefanya hivyo, lakini tuna wasiwasi. Ndo wale wanaweza kushangaa na 45 sasa bado nipo bado na cheki cheki, sijaona.
Bora heri oa bwana.
Kwa tumwambie Heri aoe, na inawezekana alipanga aoe kabla ya mwezi mtukufu.
Ndio.
Inawezekana futari tungeo tunaenda JM News tutafika kwake, ametuangusha
Na wamepata ofa bwana hawa. Kishki kasema mahari anatoa.
Lakini wajomba bado wamekaza.
Wajomba pia bado wamekaza, wanasema maisha ni hatuyaelewi. Mungu awasimamie na Mungu awabariki.
Issue sio mahari, au sio?
Issue sio mahari, mahari tunatolewa.
Issue je, tutaishi?
Tutaishi, tutasurvive.
Sasa kwa hela anaolipwa Heri mzigoni, maeneo yale Heri hata ile suna ya wanne anapata shehe wangu.
Eneo ya kujidai. Mambo yapo hivi bwana. Bwana Yanga bwana wameendeleza kipigo chao kama kawaida, leo wamemchapa Polisi Tanzania, lakini ni unbeaten yao ya 26.
Yeah.
Tangu 2021 walipofungwa mpaka leo bwana wanaendelea ku maintain.
Yes. Yeah.
Tukumbuke walishawahi kuwa na unbeaten ya 49 kwenye ligi kuu, huku wamerudi tena.
Kwenye ligi kuu. Yes.
Je, unaona Yanga wakimaintain kwa aina ya kikosi ambacho wako nacho?
Bwana, umeletea mada nzuri, mada tamu ambayo by the way ni ya history zaidi, ni ya record zaidi, ni ya kuonyesha kwamba wakati mwingine hatua 100 zinaanza na moja.
Ndio. Ndio.
Umezungumza unbeaten ya michezo 49 ambayo Young Africans waliwahi kuwa nayo ya muda mrefu ya kwenye ligi.
Ndio. Ndio.
Nafikiri ilianzia kwa kina Nabi, ikasogea kidogo kwa kina Gamondi, lakini nafikiri waliokuja kuistopisha walikuwa IHF. Katika ile misimu miwili IHF kila msimu anamfunga Yanga.
Ndio.
IHF ya kina Leni Kisu, si ndio bwana?
Ndio.
Inaonekana mmojawapo, nafikiri ule msimu wa kwanza IHF anamfunga Yanga kwenye ligi kuu. Walistopisha unbeaten yake ya kwenda kuelekea 50.
Ndio.
Sawa sawa sana. Arsenal walishawahi kwenda na unbeaten 49.
Ndio.
Unbeaten moja kufika 50, Manchester United wakaistopisha nafikiri misimu ya 2004 4 5 pale.
Ndio.
Sasa kwenye ligi ni hivyo, lakini kwenye ligi unbeaten zinaondolewa dakika mbili tu. Kwa mfano Young Africans msimu huu bado ni unbeaten, hajapoteza mchezo wowote katika mechi 11.
Ndio.
Lakini msimu uliopita unbeaten yake iliharibiwa baada ya kupoteza dhidi ya Tabora United, lakini dhidi ya Azam FC nyuma yake the same.
Ndio. Ndio.
Sasa kwenye michuano ya CRDB kuna safari anaiweka kidogo inaleta utamu wa kuzungumza rekodi yao.
Hakika hakika.
Unajua katika michuano ya CRDB mpaka unakwenda kuwa bingwa unacheza fainali.
Ndio.
Kwa hizi timu za kutoka ligi kuu, ili ucheze fainali unacheza mechi 6 kuanzia raundi ya 64. Sababu raundi ya 64 Yanga alimfunga Cosmopolitan.
Ndio.
Kwa hiyo ametoka hapa kaja kucheza raundi ya 32, ametoka kumfunga hapa nani? Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania.
Kwa hiyo 32 inakuwa ni raundi ya pili hiyo. Raundi ya tatu ni ile 16 bora. Raundi ya nne inakuwa ni robo finali.
Ndio.
Raundi ya tano inakuwa nusu finali. Raundi ya sita ni finali yenyewe. Kwa hiyo unakuwa na wastani wa games 6 kutoka kwenye raundi ya 64 mpaka finali.
Hakika.
Kwa hiyo sasa ukipiga mahesabu Young Africans mara 4 alizozichukua kwa sababu ya msimu wa 21 22, 22 23, 23 24, 24 25.
msimu uliopita.
Ndio.
Hizi ni round ni FA nne alizobeba mpaka fainali amebeba akiwa amecheza mechi sita sita mara nne unapata 24. Ukija kuplus na hizi mbili za msimu huu unapata 26.
Ndio.
Umeelewa sasa ilipopatikana? Lakini tupige mahesabu tufahamu kwamba katika hizo unbeaten zake tunamaanisha sio mechi zote anashinda dakika 90. Sio mechi zote anatoka amemfunga mpinzani. Kuna zingine zinakwenda maybe zinafikia kwenye matuta.
Ndio.
Kwa mfano mechi dhidi ya Coastal Union kwenye ubingwa wake wa kwanza mmojawapo kati ya hii minne mfululizo, sababu Yanga alichukua kwa mara ya kwanza dhidi ya Azam msimu wa 2015 16 alishinda mabao matatu, lakini baadaye Simba akachukua 2017, unakumbuka, alimfunga Mbao FC pale Dodoma Jamhuri, Mbao ikitokea Mwanza chini ya kocha Nairagi.
Ndio. Ndio.
Msimu uliofuata Azam FC wakabeba 18 akimfunga Lipuli pale Lindi.
Ndio.
Lipuli walikuwa wanatokea Iringa.
Kuna ile mechi ya Geita Gold pamoja na Yanga unaikumbuka vizuri?
Yes, ile ilikuwa ni katika hatua za kuelekea fainali.
George
Yes. Baada ya hapo, baada ya kuchukua Yanga akachukua Simba, akachukua Azam, baadaye akaja Simba tena 19 20 ambao alimfunga Namungo.
Ndio. Ndio.
Baadaye akamfunga Young Africans finali Lake Tanganyika Kigoma, bao la Tadeo Lwanga.
Ndio.
Sasa ndio mara ya mwisho na ndio ulikuwa mchezo wa mwisho Yanga kupoteza kwenye michuano hii ya FA. Wakati huo ilikuwa inafanyika kama Azam Sports Federation Cup. Sasa hivi inaitwa CRDB Federation Cup.
Ndio.
CRDB Bank Federation Cup. Kwa mchezo wa mwisho Yanga kupoteza kwenye CRDB ulikuwa dhidi ya Simba Sports Club msimu wa 19, amini msimu wa 2021 ndio mara ya mwisho.
Ndio.
Kwa kutokea pale fainali Yanga dhidi ya Coastal ambao walikwenda matuta kwa sababu ya 3-3. Abdul Suleiman Sopu alipiga hat-trick kwa upande wa Coastal Union.
Na ile ilimuuza mpaka Azam.
Very sure, one of the best games. Tena viongozi wa Simba unaambiwa walikuwa karibu sana siku hiyo kuona kama watakamilisha dili, lakini Azam waka overtake wakachukua mtoto, au sio?
Ndio.
Baada ya hapo Yanga alikuja akacheza fainali mbili back to back na Azam. Moja ilikuwa Sheikh Amri Abeid, amini moja ilikuwa Mkwakwani Tanga, moja ilikuwa Zanzibar Amani.
Ndio.
Na msimu uliopita Yanga akacheza fainali na nani? Na Singida Black Stars pale pale Amani Zanzibar.
Na Singida.
Kwa hiyo utaona amekuwa na rekodi hii bora. Tena hapo katikati akiwa na top scorers wanatoka ikiwemo Mzize hapo katikati na kadhalika. Kwa hiyo kwenye rekodi yao bado hajapatikana wa kumfunga paka kengele. Nani wa kuleta utatuzi wa hili tatizo ambalo limeingia kwenye CRDB ambao Young Africans amekuwa bora akiingia anafika fainali msimu huu wa tano na sasa hivi kashaenda hatua ya 16 bora.
Ndio.
Kwa hiyo michezo 26 unbeaten sio michache, na hapo sio kocha mmoja, sio wachezaji wale wale.
Hakika. Ndio.
Mabadiliko yamefanyika, lakini performance yao imekuwa wame maintain.
Wame maintain.
Hapo katikati kapita Nabi, kapita Gamondi, kapita Sidramovic, kapita Miloud Hamdi, kapita Romain Folz, kapita Patrick Mabedi, mpaka leo unamzungumza Pedro Gonçalves.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaona kwenye rekodi hii inawezekana kama msimu huu atakwenda nayo vema, wambakiza mechi ya 16 bora, mechi ya robo, mechi ya nusu na fainali, mechi nne.
Ndio. Ndio.
Leo ana mechi 26 unbeaten.
Ndio.
Maybe ikitokea msimu huu anachukua ubingwa, maana watakuwa wamekwenda unbeaten mechi 30 misimu mitano bila kupoteza kwenye kombe la ndani. Sio rekodi ya kawaida. Kwa hiyo unazungumza maybe kama kuna timu watakutana nayo ambayo iko strong enough, inawezekana ikapatikana ya kutoa challenge, lakini kwa rekodi waliokuwa nayo wako kwenye kiti bora zaidi cha usukani.
Ndio. Ndio. Hakika.
Yes.
Bwana Muro, umeeleza vizuri na kuchakata inavyotakiwa kweli kweli kwamba unbeaten hii wakiendeleza bwana msimu huu wanatimiza unbeaten 30 kwa sababu michezo iliyobakia au iliyosalia michezo minne.
Minne.
Mimi kutokea hapa sina la ziada. Mimi naomba nikutakie siku njema. Wakati huo huo ukimwambia mtazamaji wangu wa JM News TV ya kwamba asisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili tufikie ile 10K, bado kidogo sana.
Kabisa. Na kama Young Africans ambavyo wanapambana kuendelea kulinda unbeaten yao ya misimu minne, huu ni msimu wa tano kwenye michuano ya CRDB Federation Cup. Hebu na wewe kuwa sehemu ya sisi kupambana kuhakikisha tunalinda unbeaten yetu ya JM News TV Ya kuendelea kukimbiza na kumaintain kiasi cha followers na subscribers wetu tuliokuwa nao. Tusogee basi tufike ile 10K, maana subscribers 10,000 tubakiza watu wachache kwa subscribe, like na comment ili tuendelee kuenjoy na kupeana sports news kwa maana ya habari za michezo na uchambuzi wake kwa bei ya bando tu, ndugu yangu, 1,000 2,000 unakula maisha, unaenjoy. Karibu sana JM News TV. Wa Hispaniola wanasema bienvenidos, Waitaliano wanasema benvenuto, lakini Wafaransa, kwa sababu Saidi Tuntu anazungumza Kifaransa, wanasema bienvenue, bienvenue. Karibu sana JM News TV. Ciao.